Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na leo tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na madada Kalima Story. Kalima Story bana ameweza kuzungumza kuhusiana na lile swala ambalo siku ya jana Steve Nyerere alikuwa na waandishi wa habari na lengo kubwa lilikuwa ni kumsaidia mwanadada anaitwa Jacqueline ambaye ni mlemavu aliyepata ajali ya gari na kupelekea kupoteza miguu yake, uwezo wa kutembea manake hawezi, anatumia vile vibaskeli kwa manake yuko pale na lakini udada ana kipaji, ni msanii mzuri, anaweza kuimba, ana kipaji, Mungu amemjalia kuwa na kipaji cha kuimba. Lakini sasa walikuwa wanatafuta jinsi ya kumsaidia, lakini DIAMOND Platnumz akawa amejitokeza. Na kabla ya hapo, kabla siku ya jana ambao waliweza kupigiwa simu, na aliweza kupigiwa simu Steve Nyerere akiwa kwenye press conference, alikuwa ameshaongea naye akamwambia kwamba mimi bana, huyo dada nitamsaidia, nitasaidia kwanza aweze kupimwa miguu yake, miguu yake ipimwe ili aweze kutumia kibaskeli cha umeme, yaani atumie baskeli ya umeme ambayo itakuwa inamsaidia kwenye kutembea. Hata kama hakuna mtu wa kumpush, basi anaweza kwenda yeye mwenyewe aka drive akaenda sehemu ambayo atakiwa afike. Unajua zile kitu cha kwanza hicho DIAMOND ameweza kuahidi kumsaidia yule dada, lakini pia akamwambia naomba nitumie nyimbo zake zote ambazo huyo dada amesharekodi ambazo zipo hewani, ili niweze kuzipeleka pale Wasafi FM waanze kuwa wanampigia, wanafanyia promotion aweze kuwa mkubwa zaidi. Lakini DIAMOND pia hakuishia hapo, akamwahidi pia mimi nitaomba pia nimkutanishe na Zuchu waweze kufanya kazi pamoja na Zuchu. Maanake DIAMOND amkutanishe na Zuchu warekodi huyu dada wafanye kazi moja, alafu mwisho wa siku yeye atagharamia video yote, DIAMOND atatoa pesa zote, atamsaidia huyu dada. Kwa hiyo ni msaada ambao DIAMOND kiukweli ameweza kutoa na ameahidi, na mwezi mtukufu wa Ramadhani na zaidi DIAMOND anaamua kurudisha baadhi ya vitu, kwa sababu ni vitu vidogo, hata kama itamcost labda milioni 50, milioni 30, milioni 40, kwake inakuwa si kwamba ni gharama kubwa sana. Unajua unapomsaidia mtu kufikia ndoto zake, akawa anakumbuka mimi DIAMOND alinishika mkono, DIAMOND alinisaidia hiki, wewe unapata sababu mara mbili. Kwa hiyo DIAMOND anaweza kuahidi hivyo vitu, na watu wengi sana wameweza kuona, waliweza kumpongeza sana DIAMOND Platnumz, wakasema kwamba of course huyu kijana ana moyo, huyu kijana ana utu, ndo maana ya msanii mkubwa. Msanii mkubwa sio tu maneno, msanii mkubwa sio kwamba tu uonekane tu unaimba, msanii mkubwa sio unafanya pia kwa matukio ambayo yanagusa jamii uonekane basi ukisaidia watu, uonekane wewe pia unaguswa matatizo ya watu wenzako, binadamu wenzako ambao wana uwezo, unawashika mkono kwa namna moja au nyingine, sio kujitangaza, kwa sababu kuna watu wengine pia wanaona kwamba DIAMOND anafanya hivi kwa sifa ili aonekane labda ndio hivyo yeye, kwa nini asiwasaidie tu kimya kimya? Kwa sababu pia issue imekuja public. Mtu anaongea, Steve Nyerere ameongea, anasema kwamba huyu anaumwa, anahitaji hiki na hiki na hiki na hiki, asaidiwe, ni msanii pia, anataka asimame na yeye awe ni mtu mkubwa, ana ndoto zake, licha kuwa alipata ajali ya gari, lakini ndio hivyo, anatamani kufika mahali fulani hivi. Kwa hiyo DIAMOND akajitokeza, kwa sababu umeleta public, pia naye lazima ataongea public. Kwa hiyo amesema ahadi yake iko pale pale, atamsaidia, atamnunulia hiyo baskeli ya umeme, atafanya juu chini aweze kurekodi na Zuchu na vitu kama hivyo. DIAMOND atamkutanisha, huenda ahadi ikatimia au isitimie, ila tunachokiomba sisi iweze kutimia, amsaidie huyu dada naye pia aweze kutimiza ndoto zake.
Simba.
Na nafikiri jana mimi nilikwambia tulivyozungumza, nikakwambia nilipoona mimi ni fursa kweli, nikakwambia ahadi yangu iko pale pale, nikakwambia cha kwanza nitakusaidia kuhakikisha dada Jacqueline kwanza nyimbo zake kuzisikiliza na kuzihakikisha kwamba kweli zinafanyika kwa hiti,
Ndio Simba. Sawa Simba, shukrani sana Simba.
kuzipa mwongozo kama kuna shida. Nakumbuka jana nilikwambia unitumie pia, nimesikiliza nyimbo ile aliyofanya Mama Samia nzuri kweli kweli, sikiliza nyimbo tofauti na nisikiliza na kusema na mimi miongoni mwa vile ambavyo nitasaidia, cha kwanza kuhakikisha namsaidia anapata nyimbo zile ambazo zitakuwa hivi, lakini kumpa msaada wa kushirikiana na baadhi ya wasanii kutoka Wasafi.
Hongera sana Simba.
Lakini ukiacha hivyo, nikasema mimi nitasaidia kumlipia video, nikamchangia video moja katika hiyo EP yake.
Ndio Simba.
Lakini ukiacha hivyo, kumpa promotion katika Wasafi Media, bwana, kumpa promotion kadri tuwezavyo na kadri Mwenyezi Mungu atakaona inafaa kwake kufanikiwa. So Mimi nikupongeze sana, lakini pia nimpongeze yeye kwa namna ambayo angekuwa mtu mwingine pengine asingeona kutaka kufanya hivyo, lakini anaonyesha kabisa na ana inspire watu na kuonyesha watu kwamba hapana, no matter what the situation comes.
Sasa Kalima Story ameweza kuposti na kusema kwamba mapema ya leo msanii DIAMOND Platnumz kupitia Steve Nyerere amempigia simu mwanadada Jacqueline ambaye alipata ajali ya gari ambayo ilimpelekea kupoteza uwezo wake wa kutembea. Wakati wa mazungumzo hayo, DIAMOND amemwahidi dada huyo kumsaidia ikiwemo kumnunulia baskeli ya umeme ambayo itamwezesha kumfikisha sehemu mbalimbali. Lakini pia DIAMOND Platnumz amesema atamkutanisha na Zuchu na watafanya korabo na kumshutia video kwa gharama zake mwenyewe. Huyo ni DIAMOND Platnumz ameweza kutoa hizo ahadi kwa huyu dada kwamba yeye atapambana, atafanya juu chini, atahakikisha huyu dada anapata baskeli ya kutumia umeme, kwa manake sio tena hadi awepo mtu wa kumsukuma ndo aweze kufika sehemu anakotaka kufika. Kwa hata kama akiwa peke yake anaweza baskeli akawa anawasha, anaiwasha hivyo, unajua inatumia umeme, kwa manake issue tu ni kuiongoza kwamba anaelekea sehemu fulani hivi na hivi, kwa sababu mikono iko fresh, ila tu miguu ndo alipata ajali ikawa hana uwezo tena wa kuweza kutembea. Wasema safi sana kijana wetu DIAMOND Platnumz, Mungu akuzidishie inshallah. DIAMOND hakika na moyo wa kipekee sana. Mimi nampenda kwa kweli. Watu ambao wanamuongeaga DIAMOND kwa kumdhihaki na aonekane sijui si chochote. Mimi nasema tu DIAMOND ana moyo wa kipekee sana na Mungu kamwezesha, Mungu amembariki, ana moyo wa kusaidia watu. Yes, of course, si mara moja tu, anasaidia watu wengi sana. Kuna watu ashawapa mitaji, ashafanya nini, sema ndio hivyo. Ukisaidia tena sana watu wanakuambia mara huwa anajipendekeza, mara si nini nini. Unajua binadamu tulivyo na matatizo. Watu tuna matatizo yetu jamani, tuna matatizo sana. Kwa mtu unasaidia tu kwa roho yako safi, kwa moyo wako moja, lakini bado unaonekana wewe unafanya kwa kujipendekeza ili watu wakuone wewe ni bora kuliko wasanii wengine. Hapana. Kwa DIAMOND amejitoa hivyo na Mungu amsaidie kwa kweli. Dada, watu wana kipaji. Sometimes ndoto za watu zinafiaga hivyo hivyo. Ni sana Angela jinsi alivyomsaidia, Angela alivyosaidiwa na Harmonize. Angela alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaimba mtaani tu, anaimba cover za watu mtaani. Alikuwa sio kwamba alikuwa na uwezo wa kuimba, lakini Harmonize asingemchukua, huenda tusingemjua mpaka leo hii jinsi jina linakuwa ni kubwa kila kukicha. Alikuwa anaimba, ana kipaji, anajitahidi, lakini ndio hivyo, wa kumshika mkono alikuwa hayupo. Harmonize akaona kwamba dada anajua kuimba, akabidi amshike mkono. Mpaka leo hii tunamsikia Angela, tunamfahamu hata kama haimbi, lakini Angela tunamfahamu ni nani na anafanya nini. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa DIAMOND Platnumz kama ameamua kweli kumshika mkono na kumsaidia huyu binti. Ni jambo kubwa na Mungu amsaidie, amuinue, tunasema kwamba muongezee kile ambacho atakachokitoa apate maradufu. Wasema kwamba anampenda sana DIAMOND, yupo real, hana maisha ya kufeki. Hata kama kifeki ni kidogo sana. Mara nyingi DIAMOND akiahidi kitu huwa anatimiza. Mimi namuomba tu hiyo ahadi aitimize ili binti aweze kufurahia na familia yake pia aweze kufurahia. Maana hawa hawa ambao wamewaahidi asipowasaidia watakuja kumsema DIAMOND ni muongo. Ila sasa nachokiomba mimi akitimize alichokiahidi kiweze kupatikana kwa wakati sahihi. Kwa maana yake hawa ambao wamewaahidi asipokuja kutimiza ndo watakuwa wa kwanza kumchafua na kusema DIAMOND huwa ni muongo, hana chochote, hana pesa, hana lolote, anajifanyaga na pesa wakati hana chochote kabisa, hana mia mbovu. Kwa sababu kwamba Kalima Story, naona siku hizi DIAMOND unamsifia kweli, tofauti na zamani ulivyokuwa unamtukana unampondea. Naona siku hizi umekuwa ni mtu ambaye unamkubali sana DIAMOND, inaonekana ameshakukosha na Harmonize siku hizi umsifii kama ulivyokuwa unamsifia zamani. Shida ni nini? Ameshaamua kubadilisha uelekeo, huenda ameona kwamba sasa DIAMOND labda ndo na kitu, acha mimi niwe kwa DIAMOND kuliko kuendelea kukaa kwa Harmonize wakati Harmonize ni pasua kichwa tu, bora nirudi kwa DIAMOND, huenda tukafanya kitu na nikapata kitu kutoka kwake. Maisha ni haya jamani, hamna kukaa na chuki za muda mrefu na mtu. Kwa nini umchukie mtu wakati sio poa jamani? Kwanza wala haipendezi wala haisaidii chochote kumchukia binadamu wenzio. Sio poa jamani, kwa kweli. Hizo ni baadhi ya comments za watu.